Moja ya matukio makubwa ambayo yamefanyika Mei 19, 2026 katika chuo kikubwa kabisa cha kimataifa kinachojulikana kama New Bible College kinachojihusisha na elimu ya dini. Leo imekuwa ni mahafali kubwa kabisa ambayo imefanyika, lakini pia kuwatunuku wahitimu mbalimbali katika ngazi ya udaktari, lakini pia
Kwa mamlaka niliyopewa na bodi ya chuo cha New Light Bible College, ninakutunuku shahada ya udaktari katika huduma Yese Samuel Kimaro, na Mwenyezi Mungu akusaidie.
Lakini pia viongozi mbalimbali baada ya kutunukiwa ngazi ya udaktari waliweza kutoa shukrani katika chuo hiki inayojulikana kama New Bible College ambayo inafanya vizuri hapa kwetu Tanzania. Walifurahi na kufunguka mengi zaidi.
Kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kibali cha siku ya leo. Sio jambo la kawaida, ni jambo zito. Namshukuru sana Mungu maana Mheshimiwa mgeni rasmi na profesa wengine doctors tulikuwa tunatamani, maana najua ni heshima, ni heshima kubwa. Pengine ninyi mnaiona ni heshima, lakini mimi naiona ni heshima kubwa. Kiwa kama mkuu wa shule, shule ya msingi Olympio ni shule kubwa, ina wanafunzi wengi takriban 6,000. Iko pale maeneo ya Posta, ni international school, English medium. Sasa leo sasa hivi anaongea Dr. Reuben Mduma, mkuu wa shule ya msingi Olympio. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana.
Awali ya yote napenda kushukuru mgeni rasmi pamoja na bodi nzima ambayo iko mbele yetu. Ukweli ni kwamba nimepungukiwa na maneno kwa sababu ya furaha ambayo iko mbele yangu. Heshima hii ambayo nimetunukiwa nayo kwayo, ukweli ni kwa neema tu, lakini sikustahili, lakini huwa watu wanastahilishwa baada ya Mungu kuona kwamba huyu mtu anatosha. Ninashukuru pia bodi kwa sababu imeona hilo, na pia nawashukuru wote ambao wamekaa kwa pamoja wakasema ninafaa. Nataka kusema kwamba nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tangia nikiwa jeshini nimefanya kazi hii kwa utii na kwa uaminifu kabisa mpaka kufikia hapa nilipo. Na sasa hadi nimeanza kumtumikia Mungu, pia Mungu ameona wapi ninataka na wapi ninafanya na wapi ninafaa. Ninaamini kabisa kupitia hili sitaangusha kabisa hapa mahali ambapo pamenisaidia. Hasa nikisema hii New Life Bible College ni mahali ambapo ameniheshimisha sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaona kabisa kwamba ameniheshimisha, na pia kile nilichokuwa nakiomba, labda kwa wale wasomi wa Bible ningeomba niwasisitize katika Efeso 3:20 inasema kwamba atukuzwe Mungu afanyaye mambo makuu mno kuliko yale niyaombayo au niyawazayo. Lakini akasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa ninaamini tu kwamba huyu Mungu ambaye nilikuwa ninamuomba amenipa cha zaidi ambacho sikukitegemea. Huyu Mungu ambaye nilikuwa ninamwazia ameniwazia makuu ambayo sikuyategemea. Mimi sikutegemea kuitwa dokta na ninaogopa hata kusema dokta, lakini kwa sababu ya courage ambayo tumekwishaelekezwa mahali hapa, mpaka sasa hivi ninajiamini kwamba ni dokta. Haijalishi nina umri gani, lakini nitafanya kazi kadiri ya Mungu alivyonitumia. Ninayo mengi, lakini kwa leo naomba kwa heshima na taadhima niwashukuru bodi nzima, nishukuru rais pamoja na madaktari wenzangu.
Endelea kufurahia juu ya chuo hicho kikubwa kabisa ambacho kinajulikana si kingine New Bible College ambayo kinafanya vizuri sana.